Na Rais William Ruto sasa amesema kuwa nchi haitashuhudia mvua ya Elnino kama ilivyotabiriwa awali na idara ya hali ya hewa nchini. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa eneo la Riruta, kaunti ya Nairobi, Rais alisema idara hiyo badala yake imepunguza makadirio yake hadi mvua kubwa, lakini si ya kusababisha uharibifu. Na kama Alice Diana anavyoripoti, kumekuwa na hofu ya uharibifu wa mali na majanga mengine kufuatia tangazo la mvua ya Elnino, huku kaunti kadhaa zikitangaza mipango yao ya kukabiliana na athari za mvua hiyo.
Licha ya serikali za kaunti kudai zaidi ya shilingi bilioni 15 kwa matayarisho ya mvua ya Elnino iliyotarajiwa kuanzia Septemba mwaka huu mpaka mapema mwaka 2024, mvua hiyo haipo tena. Kenya sasa itapata mvua kubwa tu na sio mvua ya Elnino kama ilivyokuwa ikitarajiwa kulingana na rais. Idara ya hali ya hewa nchini mnamo Agosti 30 mwaka huu iliashiria kuwa nchi hii itashuhudia mvua ya Elnino kwa kipindi cha miezi 4 kuanzia mwezi huu wa Oktoba. Akizungumza katika ibada ya kanisa moja katika eneo la Riruta, eneo bunge la Dagoretti Kusini, kaunti ya Nairobi, Rais William Ruto hata hivyo amesema kuwa idara hiyo badala yake imepunguza makadirio yake hadi mvua kubwa. Kulingana na Ruto, hii itawezesha wakulima kuzalisha chakula zaidi.
Hata juzi mlisikia tukawa na habari pengine kutakuwa na Elnino ambayo itaharibu kule, itaharibu mahali ingine, lakini Mungu ni nani? Mmesikia wale watu wamesema tena ile Elnino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa, lakini haitafika pale ya kuharibu. Si tunamshukuru Mungu jameni?
Tayari serikali kadhaa za kaunti zilikuwa zimetangaza mikakati ya kuzuia maafa na kuzuia uharibifu wa mali kufuatia onyo ya mvua ya Elnino. Aidha, rais ametangaza kuwa nchi hii imepata mavuno ya juu zaidi ya mahindi katika miaka 4. Amehusisha mavuno hayo na mvua zilizoshuhudiwa kote nchini mwaka huu na mbolea na mbegu zilizosambazwa kwa wakulima na serikali yake.
Tumevuna mahindi magunia milioni 44 ambayo inaendelea saizi. Makadirio yetu ni kwamba mwaka huu tutaongeza mazao yetu ya shambani by an extra 45% ambayo itapatikana. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tusirudi mahali pale tena, mahali unga inafika shilingi 230. We will never go there again. Mungu atatusaidia so that we have enough food to feed our country. Na hiyo ndio mpango yetu.
Na huku nchi ikitarajia mvua fupi, kiongozi wa nchi amesema kuwa serikali imeweka mipango ya kuhakikisha wakulima wanapata mavuno mengi mwaka ujao.
Na hiyo mvua nyingi ambayo tutapata, pia tumejipanga katika hii short rains, tumepanga pia wakulima watuzalishie chakula tena so that we have another harvest by January or February. Na ndio niliwaeleza ya kwamba njia ya kuondoa matatizo ya njaa Kenya sio maandamano. Na kama ni maandamano, ni maandamano shambani.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.